Ndugu zangu, hatuna muda sana kwa sababu leo tuna mikutano 7 katika jimbo la Rombo na tumekuja na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Mbowe, na leo ni wiki karibu ya 4 ama ya 3, na tunafanya operation ya kuhamasisha na kujenga uelewa wa watu katika masuala ya msingi ya mabadiliko. Tumeenda mkoa wa Manyara, majimbo yote, karibu kata zote. Tumekwenda mkoa wa Tanga. Sasa leo tuko mkoa wa Arusha, yani wa Kilimanjaro. Tumeanza Kilimanjaro siku 4 zilizopita. Wiki ijayo tuko mkoa wa Arusha. Tukimaliza mkoa wa Arusha tunapumzika, tunakwenda kanda ya kati, Dodoma, Morogoro na Singida. Tumehakikisha Samia anapigwa angani, anapigwa chini, anapigwa kati mpaka walegeze. Ndio jamani? Sasa hapa ni nyumbani na nimesimama hapa naambiwa hili ndio soko la kimataifa. Tunaongozwa na watu wajinga sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazao yote yote ya nafaka ama commodities yoyote au raw material yoyote inayoenda Kenya, kabla hili ndio soko la kimataifa la Chama cha Mapinduzi. Hao watu ni wajinga. Mimi nilifikiri tumetoa shambani kabisa, nilifikiri tumetoa shambani. Yaani ukienda nchi yoyote duniani, boda huwa ni mahali kuna uchumi na watu wenye mafanikio. Boda nchi yoyote duniani, unakuja boda hapo Holili, unaweza ukafikiri hapa ni eneo limetengwa kwa ajili ya mashamba. Unapita angani, unaangalia nyumba za watu, hakuna maji hapa, boda. Alafu kuna boya huko yuko CCM. Hebu fikiria kama hapa ni sokoni, fikiria tu. Alafu sio sokoni, soko la kimataifa, si ndio? Soko la kimataifa, sio sokoni. Na choo chenu ndio hicho, kama nyumba ya njiwa eh? Na hakifanyi kazi. Mwenyekiti, huu mchanga hapa ni raw material ya cement, inakwenda Tanga Cement, kwamba hapa kuna raw material ya cement inapatikana. Chakula chote kinachokwenda Kenya kinapitia hapa, alafu hali ya Holili ndio hii, na ushuru anachukua, alafu kata ndio iko hivi. Unajua, bahati mbaya hamna mbunge hapa, mna boya tu yule, yule ni boya. Mkenda rafiki yangu, lakini boya tu, hamna mbunge hapa. Najiuliza sana wabunge wa Kilimanjaro, kwa nini wanaacha Kilimanjaro inakufa? Kwa nini? Mimi nikiwa mtoto ulikuwa huwezi kukutana na mama akichaga anauza mkaa na soksi za mitumba barabarani. Uchumi ulijengwa kwenye kahawa, kwenye kilimo. Vijana wote waliosoma walisomeshwa na uchumi bora. Uongo jamani? Leo mama zetu, bibi zetu Ndio anaongoza kupita barabarani na mitaani kuwa machinga. Tumetoka Marangu, kahawa ni kama hakuna tena. Kahawa ni bidhaa ya pili duniani kuuzwa kwenye soko la dunia. Bidhaa namba moja inayouzwa katika soko la dunia kwa wingi ni mafuta. Bidhaa namba mbili ni kahawa. Yaani hao watu, na Kilimanjaro ilikuwa inazalisha kahawa aina ya Arabica, best coffee. Kilimanjaro leo sio wazalishaji wa kahawa namba moja. Uchumi umevurugwa wa kahawa. Unakuta migombani wazee wamekata kahawa, mara wapande matikiti maji, wapande maparachichi. Confusion. Kilimanjaro kuna mlima wa pili kwa urefu duniani na mlima mrembo kuliko milima yote duniani na unaopandika na watalii. Imeshindikana hata kufanyika mkakati wa utalii. Achana na mambo na Mama Samia anacheza cheza sinema kama nani, kama Rambo na Chuck Norris, eti royo royo tua royo tua. Vitu vya ajabu vile. Peoples. Ila ni vitu vya ajabu, ila ni kama bongo movie tu. Si mliona Mama Samia alicheza sinema moja na yule jamaa anaitwa nani yule? Peter. Peter. Peter, ile ni kama bongo movie tu ile. Bongo movie tu, sio? Ndugu zangu, wewe ni rais. Sikiliza niwaambie. Unataka kuvutia utalii. Mkoa wako wa Kilimanjaro, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro specific, una mbuga ya wanyama Mkomazi na una mlima Kilimanjaro. Sasa sikiliza, ipi ilikuwa rahisi kuweka bango la Mama Samia New York ambao hawamjui? Ndugu zangu, nchi yenu inajulikanaga hapo Kenya kwa sababu mnapelekea mahindi. Ukishaenda nchi za wajanja ukisema Tanzania, huwa wanakuza South Africa, hawaijui. Yaani Rwanda inafahamika kuliko nchi hii kwa sababu ya matatizo waliyopata. Unachukua bango la Mama Samia na la Steve Nyerere kwa mfano, unaenda kuliweka katikati ya New York, linatangaza utalii Tanzania. Nani anamjua Mama Samia? Kwa nini wasingemwomba hata Messi ama Ronaldo wamlete kwenye helikopta wamshushe kileleni, apige picha anapanda mlima Kilimanjaro, alafu tangazo ndo liweko New York Times Square, liweko Toronto, liweko Singapore. Ronaldo ana wafuasi wengi. Mama Samia Twitter yake ama social media yake ana wafuasi milioni 1, wote wanajua Kiswahili. Ronaldo ama Messi ana wafuasi zaidi ya milioni 50. Messi akipost anapanda mlima Kilimanjaro, wafuasi milioni 30 wakalike. 10% hao watu wakiamua kuja kupanda mlima Kilimanjaro ni watu milioni 3. Najenga hizi hoja muone hao watu wasiotumia akili na bongo movie zao. Au unamchukua Wema Sepetu na Steve Nyerere eti wakapanda mlima Kilimanjaro. Mnakumbuka zile show za Kigongala? Huyu Steve Nyerere akishavuka na manga akaenda Kajiado, hakuna mtu anamjua, boya tu. Unatangazaje utalii wa Kilimanjaro ama wa Tanzania kwa kutumia akili ndogo? Kagame amefadhili timu ya Arsenal. Arsenal ikicheza unaona wamevaa jezi imeandikwa welcome nini? Rwanda. Arsenal ikicheza na Liverpool ama Manchester United, kuna saa watu milioni 500 Wakisema huko Rwanda ni wapi? 1% wakasema wanataka kwenda Rwanda. 1% ya watu milioni 500 ni watu milioni 5. Ukipata watalii milioni 10 kila mwaka nchi, sikia kwa makini watu wa Rombo, ukipata watalii milioni 10 kila mwaka nchi, hakuna barabara itakuwa na vumbi nchi. Watalii milioni 10 ni sawasawa na ajira milioni 20 ama milioni 30, kwa sababu mtalii mmoja anahudumiwa na watu watatu. Ukitengeneza ajira milioni 30 kwenye sekta ya utalii peke yake, maana yake unasema hatutakuwa ajira zitakuwa ni nyingi nchini kuliko kazi. Maana yake itabidi tukatafuta watu Malawi, Rwanda, Burundi waje wafanye kazi, kwa sababu nchi hii ina watu milioni 64. Ukitoa watoto labda ni milioni 25 au 30, watoto ni wengi nchi. Maana yake watu wengine wote wanaweza wakawa wameajiriwa kwenye sekta moja ya utalii. Kwa nchi hii ingeifanya mkoa wa Kilimanjaro kwamba ni mkoa wa utalii na mkoa wa Arusha, maana yake nchi hii ingeweza kujenga uchumi wa kumfanya kila mtu kuwa na maisha bora. Sasa nyie Warombo mnasema sana, naitwa walevi, lakini najua kwa nini mmelipuka asubuhi. Sio nyie, nchi nzima watu walipuka asubuhi, wanakata loko asubuhi, hakuna matumaini, maisha ni magumu. Uongo? Watu wanakata loko kwa sababu maisha ni magumu. Mtu anaamka asubuhi, baba mtu mzima, hajui kazini anaenda wapi, mke wake hajui kazini anaenda wapi, alafu mke ana mimba, alafu na vitoto vinaenda shule, vinafukuzwa ada, huna kazi, huna kukopa, benki haikukopi, unaona ngoja ukate wengi. Badala yake nini kinatokea? Peoples, leo nchi hii, nimeona leo gazeti la Mwananchi, magonjwa yasiyoambukizwa kama sukari, kansa, figo, ini na mengine yenye sura hayo, bajeti ya serikali wanasema yanaigharimu serikali trilioni 1 point bilioni 1000 na. Kwa sababu gani? Unapokuwa na jamii ambayo haina kazi, idle, wanasema idleness is a devil workshop, kwamba uzembe ni karakana ya shetani. Unapokuwa na watoto vijana waendi kazini, anaamka asubuhi yuko nyumbani, watafanya kazi mbili za msingi, kuzaa na kunywa pombe. Na wanavyozidi kunywa pombe wanaharibu figo, wanaharibu maini. Ndio hii leo nchi hii. Zamani miaka ya nyuma, ulikuwa ni nadra sana kukuta vijana wa umri mdogo wanaumwa figo. Siku hizi ugonjwa wa figo umekuwa ni crisis kubwa sana. Uongo jamani? Figo na ini. Mtu anaamka asubuhi, ni wa bodaboda, ana pikipiki, anapata shilingi 10,000 kwa siku, 12,000. Anaenda mtoto wake anamwambia, baba, leo nataka kula vizuri. Mke wake ni mama ntilie ama ni machinga barabara. Kwa siku kipato chao hakizidi shilingi 15,000 20,000, lakini matumizi ya siku ni 20,000. Hao watu wanaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Sasa hali inazidi kuwa mbaya, umasikini unaongezeka, na hii hapa ni reflection ya umasikini. Angalieni hali inayozunguka. Hii ni boda, angalia boda ilivyo. Boda huwa ni mahali pa watu kutalii, sio mahali pa watu kupigwa vumbi. Hapa ni boda, ndugu zangu, boda ya nchi ya Kenya. Angalia maisha yenu, angalia maisha ya watoto wenu. Alafu sio hapa tu, ni nchi nzima. Tumetoka Tanga, kuna utajiri wa nikasema wenye rasilimali nyingi kuliko mkoa wa Tanzania. Watu wana mashamba makubwa ambapo kila zao linaota. Kijana anaacha shamba eka 100 ya baba yake, anakata eka 20, anauza eka kwa 100,000. Umeacha nyumbani kwenu shamba eka 100 kwa sababu hakuna sera nzuri za kusupport kilimo. Anakwenda kununua bodaboda, unauza eka 20 kupata bodaboda moja. Badala yake wanakufa barabarani, wanaugua. Hawa vijana wanaendesha pikipiki leo, watafute baada ya miaka 10 20, hutawaona. Wataumia vifua, wataumia migongo, nyonga, uti wa mgongo. Na kutibu uti wa mgongo huwezi kwenda hapo hospitali ya Huruma. Ukisema unaenda India tu, nauli dola 2000 milioni 6. Ukacheki vipimo, wengi watu watakufa. Na mnadanganywa. Mnaona mmejiajiri, bodaboda sio ajira wala bodaboda sio kazi. Ndio maana mtoto wa Kikwete hawezi kuendesha bodaboda. Kama bodaboda ni ajira, mwambieni Samia, amwambie Abdul ajifunze hiyo kazi. Lakini hata elimu imechezewa. Hawa watoto waendi shule kusoma, waenda shule kukua. Mkenda ni waziri wa elimu, mtoto wake asome shule ya kata wala sekondari ya kata. Ukitaka kujua elimu ni feki, anayesimamia elimu mtoto wake anampeleka international. Yaani ukitaka kujua tu kwamba mtoto wako anasoma chenga, ni kwamba anayesimamia elimu, waziri wa elimu, tafuta mtoto wa Mkenda hayuko shule ya msingi, hayuko sekondari ya serikali. Tafuta mtoto wa waziri wowote wala mbunge, nikiwemo mimi. Mimi mtoto wangu hawezi kwenda shule ya kata. Mtoto wa mwenyekiti hajaenda shule ya kata, kwa sababu tunafahamu huko wanaenda kukua, wanafundishwa kukariri. Mtoto anakaa miaka 7 shule, anakuja mtaani ajui kutafuta hela. Haufundishwi kutafuta pesa, haufundishwi kuishi na jirani, haufundishwi mahusiano, haufundishwi ujasiriamali. Unakaririshwa mambo, idadi ya mbuga za wanyama, milima mirefu duniani, miji mikuu ya nchi. Unakuja mtaani unatakiwa kulipa bili ya umeme. Unakuja mtaani unatakiwa kununua chakula. Watoto wanaokwenda international school wanafundishwa kufikiria, na ndio maana waziri anayesimamia elimu, mbunge wenu huyu, mtoto wake asomi kwenye shule anazosimamia kwa sababu anajua huko ni chenga. Sijui kama watu wa Rombo mnaelewa ninachosema. Mnaelewa vizuri sio? Na masela wangu wa bodaboda wanaodanganya, mimi na nyie, na mimi nitaendelea kuisema mpaka wati yake. Sasa hivi ndio wanakiri bodaboda inaua vijana nchi hii kuliko malaria sasa hivi. Bodaboda imetengeneza vilema nchi. Hao vijana hawataki kukaa juu ya pikipiki, wanataka kukaa viwandani, walipwe mishahara, walipiwe bima ya afya, walipiwe kiinua mgongo. Hawana pa kwenda. Nchi haina viwanda hii. Wameua viwanda vyote, hakuna mashamba, anaenda wapi? Wanakaa kwenye pikipiki, wanakaa kwenye bajaji. Mama zote, watu wote wamekuwa machinga. Dada zetu wameitwa madada poa. Mbona Dar es Salaam huko wasichana wanashikwa mitaani, wanauza miili yao kwa shilingi 3000. Mama zangu, wala msiwanyoshee mkono mkawaita kahaba, msiwanyoshee mkono, waombeeni rehema. Wanalazimishwa na umaskini. Ukiona mtu anauza mwili wake kwa shilingi 3000, ameenda kutafuta chakula, msimnyoshee kidole, muombeni rehema. Sasa leo tuna mikutano mingi sana na mwenyekiti wetu yuko hapa, lakini tutafanya jambo moja leo hapa na mwenyekiti atalieleza mwenyewe. Hatutaondoka Holili kabla hatujatengeneza. Tutatumia mkutano huu kutengeneza dira mpya ya kata hii na jimbo la Rombo, kwa sababu uchaguzi unaokuja tunataka maboya wote watufagie, wote wa maboya fagia, wote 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 hao. Mimi kule Arusha nitawachapa asubuhi tu ule, asubuhi. Kuna boya mwingine ameletwa kule nani Makonda, mwepesi wala msio na wasiwasi yule. Ize kabisa, ize, sawa.
Na hapa mkenda wenu vipi? Chapa asubuhi sio? Sasa mimi namkaribisha mwenyekiti aongee ili mtupe nafasi ya kwenda kwenye mikutano mwingine. Leo lazima tufanye mikutano 7 katika jimbo la Rombo, na tunaomba tutakapoondoka hapa nyie wenyewe mwe charged, muhamasike kufanya kazi hii kwa moyo. Ndugu zangu, mwenyekiti Mbowe amekuwa kwenye kazi kwa miaka 32. 32. Tunazunguka leo kuwafuata kuongea matatizo yenu. Hili sio kuwalinusu mimi. Mimi sina mpango wa kuwa mbunge hapa, sina mpango wa kuwa diwani hapa. Matatizo tunaongea ni yetu wote. Mshikamano wenu katika kujenga chama imara bila hofu, bila uoga ni wa msingi sana katika kubadilisha nchi hii na kuhakikisha kwamba tunakuwa na viongozi bora kuelekea uchaguzi wa serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji. Vile vile daftari la kudumu la wapiga kura linakuja. Hakikisha kila mtu anajiandikisha kuelekea uchaguzi wa 2025. Sasa mna wasiwasi. Sasa mheshimiwa, uchaguzi wa taifa tena. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mkivaa uso wa mbuzi hawaibi. Mimi nimesema hivi kule Arusha, wakiniibia uchaguzi, anaiba na anaibiwa ile mbunge, na mimi tutaibiwa parapanda wote. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.